Inua mikono yako juu. Sijui nini ambacho kimekuwa kigumu.
Yes.
Hadi kule nyuma mamia ya watu, maelfu waliingia hapa. Inua tu mikono yako juu. Funga macho yako. Kuna mambo umeona hayawezekani. Kuna magonjwa ambayo kwa akili ya madaktari hawawezekani.
Yes.
Unamhitaji daktari wa madaktari akusaidie.
Yes.
Pale ambapo akili za wanadamu zinafika mwisho, ndipo uwezo wa Mungu unaanzia pale. Pale ambapo madaktari wanasema haiwezekani, kwa Mungu ndipo anapoanzia yanawezekana.
Yeah.
Wakati madaktari wanasema ugonjwa huu hauna dawa, Mungu anautafutia dawa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Mahali ambapo jamii nzima imeona huwezi kuinuka, Mungu anafanya njia, unainuka tena.
Ndio. Amen.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu 14, kwani yapo matumaini ya mti uliokatwa, japokuwa umekatwa, lakini utachipuka tena kwa harufu ya maji.
Amen.
Na mimi nakutabiria leo maisha yako yachipuke tena, ndoa yako ichipuke tena, afya yako iliyokatwa na wachawi, afya yako iliyokatwa na magonjwa ichipuke tena.
Amen. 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 Ndio.
Inua mikono yako juu.
Amen.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Hadi kule nyuma, inua mikono yako juu. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Oh, hakuna Yahweh, hakuna, hakuna, Yesu, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Hakuna Yahweh, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Yesu, hakuna Yahweh, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Tena kwa sauti mwambie Yesu hakuna, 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 Yahweh, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Sema Bwana Yesu, niko hapa, ninakuhitaji,
Bwana Yesu, niko hapa,
Ninakuhitaji wewe pekee.
wewe pekee, Bwana Yesu, ninakuhitaji wewe pekee, uliye chanzo cha baraka zangu.
Ee Bwana Yesu, nakuhitaji wewe pekee, uliye chanzo cha baraka zangu.
Mimi kuwa hapa, nikutane na baraka zako.
Mimi kuwa hapa nikutane na baraka zako.
Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Unganisha, piga makofi mengi tena.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen. Inua mikono yako juu, sema amen.
Amen. Amina.
Piga na kelele afu na makofi ya juu kabisa.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kwa dakika chache kama 10, 15 nikikimbiliana na muda, somo langu linaitwa Nyota ya Baraka Iliyoibwa. Ningekuwa na watu wamesikia wangesema amina kubwa.
Amina.
Nasema somo langu linaitwa Nyota ya Baraka Iliyoibwa.
Amen.
Sema hadi kule nyuma, nyota ya baraka
Nyota ya baraka iliyoibwa.
iliyoibwa. Alafu piga na makofi mengi tena.
Amina.
Watu wengi katika dunia umekuwa ukisikia nasema huyu kaibiwa nyota. Oh, mimi sina nyota. Oh, hana nyota ya biashara. Hana nyota. Nyota imeibiwa. Nyota ni nini? Sema tena amina.
Amina.
Je, nyota ni kile unachokiangalia angani? Nyota ni nini? Wengi wamekuwa wakifanya biashara ikifeli, anasema nyota yangu ime nini? Imechafuka au nyota imeibiwa.
Mwingine akifanya mambo yake akifeli, anasema mimi sina nyota ya bahati. Je, nyota ni nini? Sema tena amina.
Amina.
Nimekuja nikufundishe nyota ni nini, alafu nyota yako iliyoibiwa Mungu akurejeshe na iwake maradufu kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukinifuatisha na uchangamfu wa makofi na vigelegele, Mungu atakubariki hapa hapa.
Amina.
Nyota, nyota, nyota ni utambulisho wa mtu.
Ndio. Amen.
Kabla mtu hajaonekana, kinachoonekana ni nyota yake.
Amen.
Kabla mtu hajazaliwa, kinachoanza kuonekana ni nyota.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Nyota, nyota ni utambulisho wa mtu.
Amen.
Yaani kabla wewe hujaonekana, kinachoonekana ni nyota.
Amen.
Mnaweza mkawa watu wanne mnafanya biashara moja, labda wote biashara ya mandazi, lakini kama wewe hauna nyota, hata kama umekaa mwanzoni hapa, mteja anatoka hapa ataenda kununua mandazi ya mtu wa mwisho kwa sababu ana nyota.
Ndio. Aha. Amen.
Ukikosa nyota, unaweza ukafanya kazi miaka mingi, wakafanikiwa wanaoanza leo, wewe uliyekaa miaka mingi na usifanikiwe.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Na ndio palipo na shida pale ofisi moja, wewe umekaa pale, wanapandishwa cheo wengine, wewe uko pale pale.
Amina.
Nyota yako imeibwa.
Amina.
Leo nimekuja Mungu akurejeshee kwa jina la Yesu.
Amina.
Nyota ni utambulisho wa mtu.
Amen.
Yaani kabla mtu hajaonekana, inayoanza kuonekana nini ni nyota.
Ni nyota.
Sema tena amina.
Amina.
Maana nyota, aliye na nyota huwa anatajirika.
Amen.
Aliye na nyota na nini? Kwa sababu nyota inavuta baraka zako.
Anatajirika. Amen.
Mtu hata kama yuko mbali anatamani nikaongee na fulani, kwa sababu ana nyota ya mvuto.
Ndio. Amina. Amina.
Kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 2. Kitabu cha Mathayo 2 mstari wa ngapi? 2 mstari wa 2. Afu na wewe fungua mahali ulipo, Mathayo 2 mstari wa 2. Soma.
Yes.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa
Maandiko anasema yuko wapi yeye aliyezaliwa?
mfalme wa Wayahudi?
Yaani yule aliyezaliwa ni mfalme wa Wayahudi. Ehe.
Kwa maana tuliiona nyota yake.
Yaani hawa watu wanamtafuta mtu ambaye hawajawahi kumwona. Wanamtafuta mtu ambaye hawamjui ni nani, ila wameiona nyota yake. Sema amina. Yaani yeye yuko mbali, nyota yake imeng'aa namna hii, ndo wanaenda kumtafuta. Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Nyota tuliyoiona ni nyota ya kifalme. Sema tena amina. Kumbe leo Mungu akuashie nyota ya mafanikio hapa kwa jina la Yesu. Mungu akuashie nyota ya neema hapa kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Anza tena mtu wa Mungu na ubarikiwe sana. Twende.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa
Yuko wapi yeye aliyezaliwa
mfalme wa Wayahudi?
mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliiona nyota yake
Tumeiona tu nyota yake kwamba hii ni nyota ya kifalme.
mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Ndiyo. Piga makofi mengi kabisa. Watu wametoka mbali, lakini walichokifuata pale wameiona nyota kutoka mbali. Sema tena amina. Wamekuja pale kwa sababu ya nini? Nyota. Wafanyabiashara wengi hawana nyota, ndio maana biashara zinawafia mikononi. Wamama wengi wana biashara na haziendi kwa sababu zimewafia wapi? Mikononi mwao, hawana nyota. Leo nyota yako iamke kwa jina la Yesu. Nimekuja hapa nikupe mafuta, nyota yako ing'ae tena. Yupo mwanamama aseme amina kubwa hapa. Sema amina upate kubarikiwa. Umeonekana si kitu kwa sababu hauna nyota. Leo Mungu akuletee nyota kwa jina la Yesu. Umedharauliwa, pokea nyota kwa jina la Yesu. Umedharauliwa muda mrefu kwa sababu hauna nyota. Umechukiwa kwa sababu hauna nyota. Leo naivuta nyota yako ikujilia kwa jina la Yesu. Kuna mtu nyota yake ikimjilia leo leo hapa, anaenda kupendwa na mtaa mzima kwa jina la Yesu. Kuna mtu nyota yake ikimjilia, fedha zitamtafuta mwenyewe. Ninapoongea, pokea neema kumiliki kwa jina la Yesu. Pokea baraka ya utajiri kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana mzee wangu.
Amina.
Kuna nyota za watu zimepakazwa kimavi.
Ndio.
Leo zile nyota zisafishike, nenda ukang'ae Sema tena amina.
Amina.
Ashukuriwe Mungu aliyeniambia niingie hapa. Sema amina. Ninaenda kuziwasha nyota zako hata kama zimezikwa makaburini. Ninaona makaburi yanapasuka sasa hivi. Sema amina. Amina, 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 amina. Kuna makaburi yanaachia nyota za watu na nyota yako iking'aa, utajiri utakutembelea. Nisikilize kwa makini sana. Nyota zako zimeng'aa, zimezikwa, na ndio maana hakuna unachofanya kinaendelea. Nyota zako zimezikwa, ndio maana unakataliwa. Nyota zako zimezikwa, ndio maana unatukanwa. Leo namwachia Mungu akuletee nyota zako. Kuna watu historia yao ya maisha inabadilika hapa. Kuna watu baraka zao zinabadilika hapa. Amezoea kukaa mikono mitupu, lakini leo pokea utajiri kwa jina. Kuna wamama watoto wao kila siku wanafeli, kumbe nyota zao zimezimika. Kuna wamama kwenye ndoa waheshimiki, yaani kila siku mume anakuona wewe takataka, wewe ndio ukang'ae tena kwa jina la Yesu. Jamani, nina furaha hapa, sema amina. Namuona mtu anang'aa hapa kwa jina la Yesu. Ana bahati mbaya yule mchawi aliyekuacha uingie hapa. Ana bahati mbaya mchawi aliyekuacha ufike hapa. Ataenda kujuta, sema amina. Hata kama ni kiruga ataongea mawe, lakini akuachie kwa jina la Yesu. Mimi Mungu aliniambia niende, sema amina.
Amina.
Kwa idadi ya siku za wiki leo ni siku ya saba, sema amina.
Amen.
Jumatatu mpaka Jumapili ni siku ngapi? Saba. Siku ya saba Mungu alipumzika, akastarehe, akaibarikia ile siku ya saba kwa sababu ni Sabato, sema amina.
Amen.
Na mimi naachilia zile baraka ambazo Mungu alikubarikia, nenda pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kuna watu na watenganisha na magonjwa, kuna watu na watenganisha na umaskini hapa, kuna watu na watenganisha na madeni hapa, kuna watu uchawi wa kufilisika na waachia. Sema tena amina. Nisikilize neno la kinabii. Unapotoka hapa, Mungu afanye mabadiliko. Ile nafasi uliyokaa wewe inatosha. Wamekudharau inatosha. Wamekushusha inatosha. Umetukanwa inatosha. Umelia inatosha. Leo adui yako alie, wewe ucheke kwa jina. Yuko wapi? Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Amina.
Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa nini?
Wa Wayahudi.
Kumbe hata wewe ni mfalme ndani ya mtaa wako, lakini nyota hamna, ndio maana umedharaulika.
Amina.
Mwangalia jirani yako, mwambie wewe una nyota kuongea wewe.
Wewe una nyota kuongea wewe.
Hata ndani ya familia akiongea, jamani, mimi Margaret nina hoja, nasikia kaa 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 kaa, muda umeisha vikao.
Amen, amen, amen.
Aya, ndani ya familia mbali, mume wake akirudi, baba nani? Baba watoto, njoo tuongee. Unasemaje wewe? Mimi nadhani hapa tubomoe hapa tujenge. Una mawazo ya kipuuzi, ulala.
Amen.
Hausikilizi kwa sababu hauna nyota.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu akikuangalia hivi, mbona kama shangazi yangu hivi ama ni bibi, mbona wewe una sura kama ya Ngosha? Sema amina.
Amina.
Yaani akikuangalia vizuri, mbona huyu kama Ngosha huyu? Na bahati mbaya na anavyocheka anapanua sana mdomo asije akaning'ata huyu wewe.
Amina.
Leo Mungu akutoe pale kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Mungu akufutie laana kwa jina la Yesu. Leo Mungu akukumbuke hapa kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Ninapoongea hapa, kama nyota zako zimezikwa makaburini, yale makaburi yapasuke sasa hivi kwa jina.
Yapasuke.
Kuna watu wamefanywa maskini, wamefanywa maskini na ndugu zao wa karibu, yaani amerogwa.
Ya utajiri iliyopotea miaka mingi, miaka mingi. Sema leo naivuta, naivuta leo, naivuta, naivuta. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga vigelegele vingi kabisa. Sema tena amina.
Amina.
Una biashara yako ni nzuri tu na umeshusha mpaka bei, lakini wateja waingii.
Amen. Amina. Amen.
Unaanzisha miradi mikubwa tu ambayo ikifanikiwa itakufanya kuwa tajiri, lakini wanajua ile miradi haiendelei mbele.
Ndio. Amen. Amen.
Nyota ya mafanikio haipo.
Amina.
Angalia mikono yako namna hii, angalia mikono yako namna hii, sema wewe mikono, nyota ya utajiri imeenda wapi?
We mikono, nyota ya utajiri imeenda wapi?
Sema wewe mikono, nyota ya fedha imeenda wapi?
We mikono, nyota ya fedha imeenda wapi?
Mbona kila siku namiliki makombo?
Mbona kila siku namiliki makombo?
Sema zile baraka zangu ziko
Zile baraka zangu ziko wapi?
Nani aliyeniibia?
Nani aliyeniibia?
Sema ninakusemesha, Wewe mikono, nyota zako, Baba sema njoo kwa jina la Yesu, Alafu kutaisha, piga makofi mengi kabisa.
Nakusemesha. Wewe mikono, nyota zangu. Kwa jina la Yesu. Amina.
Yesu ni mtamu sana, sema amina.
Amina.
Leo ni tarehe 28.
Ndio.
Hakuna tarehe 28 nyingine tena ndani ya mwezi wa saba.
Amen.
Maanake kwa tafsiri leo ni mwisho wa mwezi.
Amen. Amen.
Hapo mwisho wa mwezi tutaifanya Jumanne. Sema amina.
Amina.
Yapo mambo ambayo yanakuachia leo leo kwa jina la Yesu. Unajua nyota huwa inafanya mtu kutajirika.
Ndio.
Unajua nyota huwa inamfanya mtu kuonekana.
Amen.
Sema tena amina.
Amina. Amina.
Angalia, moja ya baraka za Mungu.
Ndio.
Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki na kukuzidisha, uzao wako utakuwa kama nyota za angani.
Amen. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Unaisikia hiyo baraka Mary?
Ndio.
Nitakubariki na kukuzidisha, alafu uzao wako utakuwa kama nyota za nini?
Amen.
Nani anaweza akaichukua ile nyota ya angani ilivyo mbali? Nani anaweza? Na mimi leo naamuru mafanikio yako, hakuna mchawi atakayesogelea kuanzia leo kwa jina la Yesu. Wale wenye roho mbaya wakiangalia mafanikio yako namna hii, wajikuta wanaishiwa nguvu pale pale kwa jina. Wewe una ufinyu wa maombi kichwani.
Amen.
Kuna mtu ukimwamsha, hebu omba, utasikia adui yangu akate moto, akate moto. Usiwaze kukata moto.
Amen.
Funguka ufahamu, sema amina.
Amina.
Daudi alisema kwenye kitabu cha Zaburi, njia zao zitiwe giza na utelezi.
Amen.
Unajisikiaje anayekufuatilia afu anateleza, anaanguka? Sema tena amina.
Amen.
Adui yako anguke mbele yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Moja ya adhabu ya kumpa adui ni njaa.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Adhabu yake ni nini?
Njaa.
Likikaa natetemeka miguu hivi, bro, sijala, ujala, acha uchawi.
Amen. Amen. Amen.
Ukiacha uchawi utabarikiwa.
Amen.
Hebu hilo andiko, mtumishi wa Mungu, hebu rudia tena. Hebu soma lile andiko kwa haraka kabisa. Kuna kitu kimeenda kufumuka hapa. Sema amina.
Amina.
Soma mtu wa Mungu.
Mathayo 2 mstari wa 2.
Mathayo 2 mstari wa 2.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Anarudia kwa sababu hajaitika, itika kwa nguvu.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndio.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Hey. Ndio. Piga makofi mengi kabisa. Huyu jamaa amezaliwa ni mtoto, sema amina. Anayezungumziwa hapa ni Yesu. Anayezungumziwa ni nani? Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe. Baada ya kwenda guest, wakakuta guest zimejaa. Wametumia nyumba za wageni. Ndio hiyo guest. Mgeni ni Kiswahili, guest ni Kiingereza. Mgeni ni nini?
Kiingereza.
Kiingereza guest. Ameenda hospitali amekuta zimejaa. Wakachukuana mtu na mpenzi wake. Hao wakaenda kwenye holi la ng'ombe. Mariamu akamwambia, we jamaa, linda mateke ya ng'ombe asije akafanya hivi akambabua kichwa mwanetu. Wakati Yesu anazaliwa kwenye holi la ng'ombe, mahali pachafu, Mahali pachafu Yesu ndo ameenda kupachagua kuzaliwa pale. Kuna Mkristo aliwahi kuwazaga kwa nini Yesu ameenda kuzaliwa mahali pachafu? Kuna watu wana sifa mbaya mtaani. Sio wewe wa kwanza. Yesu amezaliwa mahali pachafu. Ana uwezo wa kubadilisha historia yako na wewe ukawa msafi tena kwa jina la Yesu. Kuna watu historia yao ya kiuchumi amepewa jina la ombaomba. Sema tena amina. Yaani amepewa jina la ombaomba. Sasa hivi hata simu ikipigwa hazipokelewi, kwa sababu akiona simu yako anajua oho, amekuja kuomba hela huyu. Kuna watu unapiga simu hawapokei, sio kwamba hawazioni, wamekuchoka wewe ni ombaomba, wamekuchoka wewe ni ombaomba. Lakini nakwambia usikate tamaa. Mungu ayabadilishe maisha yako leo. Mungu akupe kibali tena leo. Mungu akustawishe leo. Mungu akuinue leo. Mungu akuneemeshe leo. Waliokudharau waje wakushangilie wewe kesho. Acha nikwambie neno moja. Usimdharau mtu anayemwomba Mungu. Usimdharau mtu anayepiga magoti na kumlilia Mungu. Usimkatie tamaa mtu anayeingia kanisani. Maandiko yanasema Mungu ni wa kwanza na wa mwisho. Siku Mungu akiyakumbuka maombi yake, anabadilisha historia yake pale pale. Alikuwa anaonekana amechoka, Mungu anaenda anamuinua viwango vya juu kwa jina la Yesu. Amina. Usimkatie tamaa mtu anayemwomba Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Hata kama ana chakula na ala njaa, usimkatie tamaa.
Ndio. Amina.
Usimkatie tamaa mtu anayeingia kanisani, hata kama anavaa nguo moja ile ile kila siku, usimkatie tamaa.
Amen. Amina. Ndio.
Usimkatie tamaa mtu anayepiga magoti na kumwomba Mungu.
Amina.
Maandiko yanasema Mungu hawai wala hachelewi, anajibu kwa wakati.
Amina. Amen.
Nataka nikwambie jambo moja.
Ndio.
Yule anayecheka mwishoni huwa anacheka sana kuliko watu wote.
Amina.
Waacha kucheka ni wale Mungu anakuletea baraka kesho kwa jina.
Ndio.
Waacha kudharau ni wale kesho Mungu anakubariki kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nahitaji baraka zako na neema yako iliyo kubwa kabisa.
Bwana Yesu, nahitaji baraka zako na neema yako iliyo kubwa kabisa.
Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Kutanisha mikono mingi kabisa, piga makofi. Baraka za Mungu huwafuata wale watu ambao midomo yao ina breki.
Amen.
Mungu huwa anambariki mtu ambaye anaweza kuzuia breki mdomo wake.
Amen.
Kuna watu wengi wamepoteza mafanikio ni kuwa wepesi kutamka baraka zao.
Ndio. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Yule unayemwamini na kumwambia mambo yako pengine ni mchawi, kesho anakuharibia.
Amen. Amen.
Watu wengi wamefilisika ni kwa sababu ya kuwa wepesi kutamka baraka zao kwa watu.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Akienda mahali akiomba mtaji, akiahidiwa njoo chukue Jumanne bwana. Hey, akitoka hapo anaanza, shosti, mimi mwenzako tayari Mungu ametenda.
Amen.
Naye anaanza kupeleza ametenda nini? Ah, tayari unamwona yule mjomba wangu Paulo, nilimwomba mtaji ameniambia niende Jumanne.
Amen.
Unakuta anambia Mungu sawa, heri yako wewe. Kumbe ndani ya moyo amekunja moyo. Ukienda anaenda kufuta lile dili, unashangaa unampigia mjomba wako apokee simu.
Amen.
Unasema mjomba wangu kanidanganya. Sio kakudanganya, ni wewe umeshindwa kulinda muujiza wako kwa kunyamaza kimya.
Amen.
Angalia hata watu wanaojenga sheli, sema amina.
Amina.
Akianza ujenzi wa sheli hapa, anafunika mabati kuficha watu wasijue kinachoendelea pale.
Amen.
Uliwahi nini?
Amen.
Macho ya watu yana asili ya wivu.
Amen.
Macho ya watu yana asili ya roho mbaya.
Amen.
Macho ya watu yana asili ya roho ya uharibifu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mtu akiangalia, huyu anajenga gorofa, anakuja kukuharibia pale.
Amen.
Ndio maana wanaotambua kitu hiki anaenda kununua mabati anaficha. Unakuta hivi hapa kuna nini hapa?
Amen.
Mbona hatuoni ndani kuna nini? Kumbe mwenzako anajenga gorofa. Unakuja kushtukia limefika hapa. Unatamka kumbe ni gorofa.
Amen.
Muda wa kwenda kuloga umeshachelewa. Mwenzako anamaliza.
Amen. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Unaposhangaa amezungusha yale mabati, unajiuliza hapa pana nini?
Ndio.
Ah, labda itakuwa unachimba kisima, kumbe mwenzako Jenga sheli, unakuja kushtuka, hey, kumbe ni sheli bwana, mpaka uloge mwenzako ashamaliza.
Amen.
Watu wengi wanapoteza baraka ni midomo yao kuwa mepesi kutangaza baraka zao.
Amina.
Hiki kitu kilimkuta Yusufu. Kasome kitabu cha Mwanzo 37 na kuendelea. Yusufu alikuwa ni mtoto wa mwisho. Sema amina.
Amen.
Ni mtoto wa Yakobo wa mwisho.
Amen.
Jamaa alikuwa ana neema ya Mungu kubwa sana. Akampa nafasi ya uongozi. Sema tena amina.
Amina.
Siku moja amelala akaota wako porini wanachuma miganda. Afu ghafla mganda wake ukaruka kwa sema pale ya wenzake yote kamuinamia. Kakaamka asubuhi kalivologwa. Jamani, njoo niwaambieni, nina ndoto hapa, nimeota wote mmeniinamia. Ndugu zake, maandiko yanasema ndugu zake wakaanza kumchukia.
Amen.
Akalala tena akaota nyota 11 na jua na mwezi vyote vinamuinamia. Akaenda kumwambia baba yake, baba nimeota nyota 11 na jua na mwezi vimeniinamia.
Amen.
Maandiko yanasema ndugu zake pale pale wakaanza kupanga mpango wa kumuua.
Amen.
Wanamuua nini? Hawataki aje awe mkubwa wamuinamie.
Amen.
Inaweza kuwa Mungu amekubariki sana wewe, lakini baraka hazifiki kwa sababu unazitangaza mapema.
Amen.
Ukiahidiwa biashara, funga mdomo kwanza.
Amina.
Ikianza ndio tangaza, nashukuru Mungu.
Amen.
Kuna binti aliyerogwa akitongozwa tu. Sister, hivi jimbo liko wazi? Hapana. Jimbo halina mwekezaji. Haya bwana, naomba namba ya simu. Akitoka hapo anaenda kupost. Mna macho lakini hamuoni. Kusoma hamjui, hata picha hamjui kuona.
Amen.
Ndio analiposti limbavu lake pale. Limekaa limejaza kama vile nini, kama lina minyoo kichwani. Alafu anaweka pale. Mashosta anakuuliza, bwana vipi hapo? Hey, mwenzenu chama cha mabachela na karibia kutoka.
Amen.
Kumbe huyo uliyemposti ndio shosti yako, na yeye alikuwa anamtaka huyo huyo.
Amen. Amen.
Shosti yeye hataki ile limbavu. Wamama wengi ndoa zinaharibika ni kwa sababu gani? Akiamka asubuhi anaenda kumwambia mama mwenzake, hey, mwenzako mume wangu ananibeba, ananifanya fanya hivi, ananipeleka nikaoge.
Amen. Amen.
Wakati huo yeye jana usiku mume wake alikuwa anampiga makwenza kichwa. Kwa nini usikii? Kwa nini usikii? Kwa nini usikii? Alafu anamwambia unabeba unaenda kuogeshwa. Yeye hapendi kubebwa. Utaona anafanya fanya macho hivi. Ah, sawa. Wakati wasema haya sawa, kesho na wewe ulivorogwa unakuja mwenzako mume wangu ameniletea pochi, ndio hii hapa pochi. Wakati mwenzake ameletewa makofi, wewe umepika vibaya.
Amen.
Kifuatacho nini? Anaanza kukutamkia mabaya. Unashangaa kesho mume aliyekuwa ukija na kusema wow my dear mwa, ukija akija, hebu nipishe, ananipigia makelele, mimi nimechoka.
Amen.
Ndio maana maandiko yalisema mwanamke mpumbavu.
Leo.
Mimi sijamalizia. Sema tena amina.
Amina.
Mtoto wake akifaulu shule mwaka huu anatangaza mtaa mzima, hey, nashukuru mwanangu. Unamwona yule mwanangu Happy, yule mwanangu yule mwenye komwe amekuwa wa kwanza bwana shuleni. Mwanao na alafu sasa anayemwambia mwanae amekuwa wa mwisho.
Amen.
Kwa mwanae anasikia, leo koko vipi? Wangu sijapata bado matokeo. Kumbe amepata matokeo, amekuwa wa mwisho.
Amen.
Akienda analinga na mwanae, sawa. Unashangaa kaepi kakifika form 1 kakisoma vitu vinaingilia huku vinatokea huku, kakija ndo kanaweka nyimbo kanacheza visingeli tu pale, hamna tena kusoma.
Amen.
Kumbe wamekatwisti tayari.
Amen.
Mnaponza watoto wenu nyewe wenyewe.
Amina.
Mnaponza watoto wenu nyewe wenyewe.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Mwingine binti aliyeroga, mimi nataka namshukuru Mungu, mume wangu ananiachaga 20,000 kila siku. Anayeachiwa 20,000 unayemhadisia ameachiwa 3,000 ama 5,000, alafu wewe umeachiwa 20,000. Akwambie nini? Nani aliyewaroga?
Amen.
Mwangalie mama, mwambie mwangalie. Mbona tu vizuri, mwambie mama, umeharibu vingapi vya kwako?
Umeharibu vingapi?
Kuwa na siri. Jifunze kuwa na nini?
Nasiri.
Ndio maana hata maandiko yanasema wakati wana wa Israeli wamefika mahali kuna mpaka, walipoanza kulia, Mungu alimwambia Musa, kwa nini nililia mimi? Hao Wamisri mnaowaona mtawaona tena, kwa maana Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza.
Kimya.
Nisikilize, katika vita yule mtu anayenyamazaga ndio huwa anashinda.
Amina.
Katika vita yule mtu anayenyamaza ndio huwa anashinda.
Amen.
Narudia tena unisikilize. Katika vita yule mtu anayenyamaza ndio huwa anashinda.
Ndio. Amina.
Ule muda anaponyamaza anapanga mbinu namna gani ya kukufyatua.
Amen.
Wewe angalia ugomvi kati ya mtu mkime na mwongaji. Nitamnyosha mimi, nitamnyosha atanitambua. Yaani mimi amenizoea, twende tu lingoni, afu akifika kipigo ngumi moja amelala chini.
Amen. Amen.
Jifunze sana kuwa mpole wa kutokutumia mdomo.
Amina.
Usije ukaruhusu vita ya maneno ikaharibu muonekano wako.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Nyota ukaa hapa. Sema amina.
Amen.
Uso, moyo ukijikunja, na uso una asili ya kutoa kilicho ndani ya moyo.
Amen.
Mtu anayejua psychology, nikimwangalia mzee Maganga hivi, najua ndani ya moyo wake ana mawazo. Kwa sababu gani? Uso wake unakuwa umejikunja, alafu staili yake sio ile. Lakini mtu aliyechangamka ukimwona, hata kama hajapaka mafuta anang'aa.
Amen.
Kuna kuzeeka na kuchakaa. Wewe kimekukuta kipi? Hujazeeka ila umenini?
Umechaka.
Sijasema mimi, ni wewe mwenyewe umesema, usije ukaniingiza kwenye kesi.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Maana kuna mtu anaanza kutafuta hapa, hamna jiwe la ziada hapa. Amesema mimi nimechakaa. Ah, sijasema. Wewe ndio uliyesema kama umechakaa.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Watanzania, jifunzeni kutokumwamini ndugu.
Amen.
Jifunze kutokumwamini mwanadamu.
Amen.
Hakuna mwanadamu anayependa mwingine afanikiwe afu yabaki pale pale.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mtu anayeweza kukuombea mazuri ni mwizi tu.
Amen.
Mwizi anakuombea mazuri ufanikiwe ili usiku aje aibe.
Amen. Amen.
Mwizi.
Hey.
Sema tena amina.
Amina.
Kwani Paulo, naomba nisomee andiko la mwisho hapa, naona Mungu ananifungulia anga la watu hapa. Ni Ufunuo 12 mstari wa 3, soma.
Ufunuo 12 mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
Ikaonekana nini jamani? Wapi ilionekana? Kule kule ambako tunaomba maombi yetu ajibike, ndiko ilikoonekana ishara.
Amen.
Soma mtu wa Mungu.
na tazama joka kubwa jekundu,
Joka kubwa jekundu.
alikuwa na vichwa 7 na pembe 10,
Subiri mtu wa Mungu. Wangapi hapa wanaotaga nyoka? Kila akilala anaota nyoka. Inua tu mkono wako juu. Unaota nyoka, aidha amekukimbiza, aidha nini. Inua tu mkono wako. Jesus, Yesu asaidie sana. Shusha mkono wako. Jamaa anasema ilionekana ishara kubwa mbinguni, joka kubwa jekundu.
Nyekundu.
Tuendelee.
na juu ya vichwa vyake
Joka kubwa jekundu.
okay. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10,
Huyu joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10.
10.
Hivi subiri mtu wa Mungu, subiri kidogo.
na juu ya vichwa vyake vilemba 7.
Joka alikuwa na vichwa 7. Hivi wiki na siku ngapi?
7.
7.
Na huyu nyoka ana vichwa vingapi?
7.
Sema amina.
Amen.
Ina maana idadi ya siku ndio vichwa vya yule nyoka vilipo.
Yes.
Ukienda Jumatatu kazini, nyoka anameza baraka zako,
Amen.
Yes.
unarudi mikono mitupu.
Mitupu.
Ukienda Jumanne, anameza baraka zako, ukirudi unarudi mikono mitupu.
Meupe.
Sema tena amina. Na ninapoongea hapa Mungu ananipeleka mahali. Jesus, hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, na mimi leo ni zamu yangu, nikutane na baraka zako.
Bwana Yesu, na mimi leo ni zamu yangu nikutane na baraka zako.
Joka kubwa jekundu, shusha mikono yako. Joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Tunajua asili ya wanyama wako hivi, sema amina.
Amina.
Kuna wanyama ambao wana pembe ngapi? 2. Kama mbuzi, kama ng'ombe, wanyama wengi wana pembe ngapi?
2.
Sasa huyu jamaa ana vichwa vingapi? 7. Hivi pembe mbili mbili zinakuwa idadi ngapi?
14.
Lakini yeye 4 hazipo, ana pembe ngapi?
10.
Haya, tuashumu labda alikuwa na kila kichwa kina pembe yake hii, kama alivyo ule mnyama.
Moja.
Ni mnyama gani? Ni faru.
Mfano.
Ni faru eh? Ana pembe moja hapa mbele, iko hapa. Ni nani? Faru eh? Faru ana pembe moja na yeye ana vichwa vingapi? Saba. Hivi ukijumlisha pale vinabaki vingapi? Vitatu. Hivi vitatu vilikuwa wapi? Ngoja nikusemeshe leo hekima ya kimungu, nisikilize.
Amina.
Hizi pembe 10 unazozisikiliza ni 10 za Mungu.
Amina.
Usiibe, usiue, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
Bure.
Usisujudie miungu mingine.
Sema tena amina.
Amina.
Na nyingine nyingi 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 nyingi. Pointi yangu ilikuwa usitaje jina la Bwana Mungu wako.
Bure.
Pointi yangu ilikuwa usitaje jina la Bwana Mungu wako. Sasa hivi Wakristo wengi hata akiomba kwa jina la Yesu haoni matokeo. Kwa nini? Amepewa kinywa cha mazoea, hata kwenye utani anamtaja Yesu. Wanapiga stori wawili, yeye na shosti yake. Hey, Yesu wangu kweli. Akigusa kidogo ushinde kwa jina la Yesu, afu anacheka.
Ushinde na
Kumbuka Yesu unapomtaja tu Yesu pale pale anashuka. Alafu akishuka na kukuta kwenye mizaa. Kumbe ile pembe ya mizaa imekuvaa. Yesu anakukuta kwenye mizaa. Automatically umeingia kwenye laana ya kulitaja jina la Yesu bure.
Bure.
Sema tena amina. Zaburi moja inasema heri mtu yule asiyeketi barazani pa wenye mizaa.
Paombea.
Alafu unataka ujibiwe maombi wakati kinywa chako kina mizaa. Alafu nataka uombe wakati mdomo wako na nini? Una mizaa.
Njaa.
Huo huo mdomo umetoka kumsuta jirani. Umemsuta jirani kwa umbea, alafu ukija, hey, Yesu niokoe, angalia mume wangu analala kilabuni, mume wangu ana michepuko. Mdomo ule ule hujauombea toba.
Oho.
Watu mioyo inapasuka kwamba baba hapa ameanza kurusha mawe. Na mimi nataka niandae sindano la ng'ombe.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mdomo huo umetoka kudanganya, alafu haujaomba toba, umeingia kanisani.
Amina.
Na unaomba unataka Mungu akujibu, alafu usipojibiwa unaanza yeye, mi Mungu huwa anijibu, mi Mungu huwa anisikii. Hapa hapana Mungu hapa, unahama.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mwingine anapojaribu kutaka kutoa sadaka inamuibuka roho ndani, awe utoe sadaka hela yote hii, toa kidogo, kwani utalaumiwa? Si chako. Nisikilize, sadaka huimarisha uhusiano baina ya Mungu na mwanadamu. Sadaka huimarisha uhusiano baina ya Mungu na mwanadamu. Sadaka hufungua milango ya baraka, Mungu akujibu kwa wepesi.
Amen.
Amina.
Matendo ya Mitume 10 inasema wakati Kornelio amekaa mahali, ghafla saa 9 malaika wa Bwana alimtokea pale, akamkazia macho.
Ndio.
Kornelio akaogopa, akamwambia kuna nini Bwana? Maandiko yanasema malaika akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika.
Mbele ya uso wa Mungu.
Sema tena amina.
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 Ukianza kujiona ule moyo wa kupenda ibada umekufa ndani yako, jiulize pana nini hapa?
Amen.
Pana nini hapa? Kuna mtu akiamka ule muda tu wa kufika kanisani saa 9 ikifika ndio wageni wanagonga ngongo ngongo, odi wageni.
Mwambie tuende kanisani.
Muda wa kwenda ibadani ndio wateja wanajaa. Tokea asubuhi walikuwa hawapo. Unashindwa kutegua mtego kwamba hii ni mbinu ya kishetani, na unasema ehe, nitaenda kanisani ya kesho, lete lete chuma ulete, napita pale pale.
Amina.
Amina.
Mungu akikupa hela, Mungu ni Mungu wa majaribu. Kasome kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza. Mungu ni Mungu wa majaribu. Maandiko yanasema ikawa baada ya hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, mtoe mwanao wa pekee.
Amina.
Mungu anaweza akataka kumbariki huyu jamaa, Lakini akapima moyo wake, je, nikimpa fedha huyu jamaa atalikumbuka kanisa? Sema tena amina.
Amina.
Mungu akitaka kumuinua huyu jamaa, njoo, njoo bwana mkubwa. Hapo hapo. Mungu akitaka kumbariki huyu, anaweza akampima, je, ana moyo wa kurudisha kwa Mungu?
Amina.
Akampa milioni wakati anajua huyu ana deni labda 900,000.
Moja.
Ana deni 900,000. Ana kodi ya nyumba ambayo inamkabili. Ana watoto wanaenda shule, inatakiwa walipe ada. Alafu Mungu akamletea milioni 1 pa. Alafu Mungu anaanza kumzunguka. Sema amina.
Amina.
Mungu anaanza kumzunguka. Huyu jamaa akipata ile milioni 1, anasema asante Mungu wa Isaka na Yakobo, kweli Mungu najibu, uliona nisiadhirike. Hii hapa ya mtoto, hii kodi ya nyumba, hii hivi, hii hivi, hii mama watoto, kalete kuku. Amemsahau nani? Mungu anasema kumbe huyu jamaa mwizi. Lakini ili Mungu ambariki huyo, anapompa milioni 1 anataka sehemu ya 10, 10% ya Mungu. 900,000 ni za kwake. Huyo akiweza kuutatua ule mtego, baada ya ile fungu kufika tu pa, na yeye akasema hiki ni cha Mungu, anakuwa amekidhi vile vigezo kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata nini?
Utajiri.
Utajiri. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18. Anapompa Mungu tu pa, Mungu anasema kama na madeni yote haya nimempa na yeye amenipa, hebu ngoja nimpe milioni 10. Mungu anampa 10 pa, afu Mungu anaanza kumwangalia. Jamaa akitatua ule mtego, Mungu anampa milioni 100.
Amina.
Akitatua ule mtego, amemtajirisha.
Amina.
Ameni.
Sema tena amina.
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 Lakini wewe ukipata unasema asante Mungu, nikakidhi kwanza majukumu ya kwangu. Kabla ya kujiwaza wewe, mtafute kwanza Mungu.
Amina.
Ndio maana maandiko yanasema bali utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na utafuteni kwanza. Yaani kabla ya vitu vingine utafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote.
Amina.
Hayo mengine yote ni ya ziada, mtazidishiwa.
Amina.
Naongea na Watanzania mpate kuelewa.
Amina.
Ameni.
Mnakosa baraka za Mungu ni kwa sababu mikono yenu ni mifupi.
Kabisa.
Amen.
Shika simu yako vizuri mkononi. Shika vizuri mkono wa kulia. Ishike vizuri. Chukua na hii. Unaweza? Mkono uwe shika hivi. Fanya hivi. Shika na hii. Unaweza kuchukua? Ni kwa nini? Mkono wako una kitu. Sema tena amina.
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 Mkono wako una nini?
Na kitu.
Hebu toa hicho kitu. Pokea. Sikapokea.
Amina.
Kumbe Mungu anataka kwanza fungua mkono wako madhabahuni.
Amina.
Ukibaki mikono mitupu ndipo na yeye akupe baraka zako.
Amina.
Ndio maana maandiko anasema, sema amina.
Amina.
Maandiko anasema aliye nacho huwa na nini?
Ongezewa.
Amezidishiwa.
Aliye nacho huwa anaongezewa.
Amina.
Asiyekuwa nacho hata kile kidogo alichokimeki kwamba hiki nafanyia 1 2 3 huwa ananyang'anywa. Inamaanisha nini? Inawezekana huyu ana 100,000 tu nyumbani, alafu ile milioni 100,000 alionayo haimtoshi kuishi mwezi mzima. Akikumbatia atakufa, akiachia kwa Mungu, Mungu atamzidishia.
Amina.
Amina.
Kuna andiko kulitokea na njaa mahali, Mungu akamuinua nabii Eliya akamwambia, nenda mpaka mji fulani, kwenye lango la mji utamkuta mwanamke mjane anaokota kuni.
Amina.
Rudi tu kijana wangu, utamkuta mwanamke mjane anaokota kuni.
Ndio.
Ukifika nimekutuma kwake, utakaa hapo.
Amina.
Amina.
Eliya kweli akafika, akamkuta mwanamke mmoja pale, akamwambia, mama, samahani, habari yako nzuri tu, naomba kikombe cha maji. Mama aligeuka akaenda. Wakati anapiga hatua kwanza, hatua pili akamsimamisha. Sio kikombe cha maji, naomba na kipande cha mkate. Mama akaanza kujitetea, mimi sina kitu kama Bwana Mungu wako aishivyo, ila isipokuwa nimekuja hapa ninaokota kuni hizi mbili, na nyumbani kwangu nina konzi ya unga, nijifanyie mimi na mwanangu tule ili tufe. Andiko limeandikwa hivyo, tule ili tukafe.
Sema amina.
Amina.
Mtu wa Mungu akamwambia, hamtakufa, nifanyie mimi kwanza, alafu ndo mkajifanyie nyie. Hakika Mungu atalibarikia kapu la unga na kuzidisha chupa ya mafuta.
Amina.
Amina.
Yule mwanamama alipofunguka ufahamu akatii, akaenda kumfanyia kwanza mtu wa Mungu. Maandiko yanasema lile kapu la unga likazidi na mafuta akajaa, wakala pale mpaka Mungu alipoleta mvua.
Amina.
Jifunzeni Watanzania kumjaribu Mungu.
Amen.
Jifunzeni kumuona Mungu ndo anastahili kupewa sadaka.
Amina.
Amina.
Kuna mtu anathamini kumpa mganga wa kienyeji kuliko kupeleka kanisani.
Mhm.
Amina.
Unajua kule unakopeleka sadaka kwa mganga wa kienyeji unajiingiza kwenye maagano.
Amina.
Maandiko yanasema mahali hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwa pale pale.
Amina.
Haya, wewe ulienda kwa mganga ukaacha shilingi 2000, tufanye 100, tufanye 10,000, ukaacha kwa mganga wa kienyeji kule, moyo wako uko wapi?
Kwa mganga
Sasa hivi kila ukilala unajiota makaburini. Ndio atenda makaburini. Sasa hivi kila ukilala ndio unaota unakula nyama. Unakula nyama. Kwa nini? Umeingizwa kwenye agano la kichawi.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Piga makofi upate kubarikiwa.
Amina.